Wa kaunti ya Kiambu wanamtaka gavana wao Paul Kimani Wamatangi kuharakisha mpango wa kuwapa mbegu kabla msimu huu wa mvua kumalizika ili kufanikisha mpango wa kuongeza uzalishaji wa chakula Kiambu. Siku chache tu baada ya gavana wa Kiambu kutangaza kuanzishwa kwa mpango wa kutoa mbegu za mahindi na maharagwe, sasa wakulima wanataka mpango huo kuharakishwa kabla msimu wa mvua vuli kuisha. Gavana Wamatangi alitangaza kwamba serikali ya kaunti itatoa mbegu za kima cha shilingi milioni 25 katika awamu ya kwanza na miche 300,000 ya matunda aina ya maparachichi. Mpango huo unaendeshwa kwa ushirikiano na Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia cha Jomo Kenyatta ili kuhakikisha mbegu zinazotumiwa zinastahili mazingira ya Kiambu. Wakati huo huo, wakazi wa Kiambu wanashauriwa kuthamini ardhi yenye rutuba nzuri kwa kilimo badala ya kuitumia kujenga majumba ya biashara. Yamkini kati ya maeneo bunge 12 Kiambu ni matano pekee yanayoendeleza kilimo kwa wingi, huku mengine 7 yakigeuza kuwa miji.
Tunataka kufikia miaka mingine mitano, kaunti ya Kiambu sisi ndio tutakuwa tumechukua nafasi ile tulipatiwa na nchi ya Korea huko, kwa vile nchi ya Korea wamepatiana nafasi ya wakulima wetu kupeleka avocado huko kwa bei nzuri.
Hii program ambayo ameanzisha isikuwe leo ni siku ya mwisho, iendelee kabisa, sababu tukiongeza mazao katika kaunti yetu ya Kiambu, pia nayo mavuno ndio itakuwa juu na kukandamiza janga la njaa katika Kiambu yetu.